Serikali itachukua hatua kali dhidi ya mzazi na mlezi yeyote ambaye atabainika kumwachia mtoto kuondoka nyumbani aende mitaani kama sheria ya mtoto sura ya 13 inayoelekeza katika vifungu vifuatavyo. Naomba nivisome hivi vifungu. Kifungu cha 8 na 9 cha sheria hiyo kinampa majukumu mzazi na mlezi kuwajibika katika matunzo, malezi na ulinzi kwa mtoto. Adhabu ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miezi isiyozidi 6 au vyote kwa pamoja itatolewa kwa mzazi mlezi atakayekiuka sheria hii. Kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba mtu ambaye ni mmiliki au anaendesha au ni msimamizi wa ukumbi wa mziki, baa au klabu ya usiku hatamruhusu mtoto kuingia katika maeneo hayo. Adhabu yake ni kiasi kisichopungua shilingi milioni 1 na kisichozidi shilingi milioni 5 au kifungo kwa kipindi kisichozidi miezi 12 au vyote kwa pamoja. Kifungu kingine ni cha 78 na 82 cha sheria ya mtoto ambacho kinaeleza kwamba mtu hata mwajiri mtoto au kumshughulisha katika kazi yoyote ya kinyonyaji na hatarishi zinazodhuru afya ya mtoto au kuathiri maendeleo yake, kazi za ubaharia, uchimbaji madini au upasuaji mawe, ubebaji wa mizigo mizito, kufanya kazi katika sehemu kama vile baa, hoteli na sehemu za starehe. Hivi ndio vifungu tunavyotakiwa tukaviimbe, jamii vijue. Na narudia tena kusema, siku 3 zilizopita nimeenda sehemu nikaonyeshwa mahala ambapo mtu amepewa kazi ya ulinzi, alinde eneo. Yeye lile eneo kalichukua kaligeuza guest ya watoto kuja kulala kama 50 au 40 hivi. Mbele yeye anachoma chips, lakini chips zile ni geresha, ana biashara yake ya watoto huku. Tumekamata mpaka nguo za watoto wadogo, sketi, blauzi na vitu kama hivyo. Na anakiri kwamba watoto wanalala hapa na ni mtu mzima. Hasa wako wapi leo hajui waliko, lakini kumbe walikuwa wanamlipa hela kidogo kidogo wakienda kuomba kule. Sasa wewe ni mtu mzima, unahusika kuona tatizo. Tunamuuliza, uliwahi kuripoti polisi kwamba nina wageni wasiojulikana wanakuja hapa kwangu wanalala? Hana majibu. Hawa ndio watu ambao watakutwa na sheria ku-entertain. Anasema yeye alikuwa ni msamaria mwema, anatoa usamaria mwema. Usamaria mwema wa kwanza, tupeleke watoto kwenye vituo vya polisi. Nimemwona mtoto hapa anazunguka zunguka, simuelewi, anakuja hapa kwangu, ili polisi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii watajua cha kufanya.